Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii ameweka jiwe la msingi katika shule ya chekechea Makunduchi Tasani, mkoa wa Kusini Unguja. Rais wa Tanzania ameshukuru benki ya NMB kwa kuunga mkono juhudi hizo za kujenga shule hiyo. Rais Samia amesema atarudi tena kwa ajili ya ufunguzi pindi shule hiyo itakapokamilika, sambamba na kuwataka walimu, wananchi na wazazi kutunza majengo hayo. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa NMB Beruth Zaipuna amesema shule hiyo itakuwa na madarasa matano na kila darasa litachukua wanafunzi 40 na kwamba shule hiyo inatarajiwa kukamilika mwezi wa kwanza mwakani.
Tunawashukuru sana sana wenzetu benki ya NMB kwa kuamua kutuunga mkono kwenye kufanya hili. Wanatasani, mnakumbuka mwaka jana niliwaambia sijamalizana na nyinyi. Nadhani mnaamini na leo niko hapa kwenye hili, na inshallah pengine mwezi wa 12, mwezi wa kwanza nitarudi tena kuja kuifungua rasmi skuli hii. Skuli hii kwa ajili ya watoto wetu wadogo wadogo waanzie kupata mafunzo yao ya awali hapa. Kwa ni imani yangu wazazi wenzangu, lakini tutakuja tukisema, tukija kufungua tutasema zaidi. Wazazi wenzangu, mtasaidia kutunza skuli hii kwa malipo kidogo kidogo ya watoto wetu, lakini na jinsi kamati itakayoundwa itakuwa inaelekeza. Mimi niwatakie kila laheri na niwaambie, niwahakikishie Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sisi ni watumishi wa watu na si watawala wa watu, na ndio maana tunahangaika kila pembe kutafuta kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, mtuunge mkono, mweke amani na utulivu, mtulie, vile vineno neno vyetu tulivyozoea chini visiwepo. Sikilizeni serikali, wakuu wa mikoa wa wilaya wanasema nini. Sisi viongozi wenu tuko na nyinyi.
Tumetoa ama tunajenga hii shule, shule ya awali, shule ya Tasani. Na shule ya awali maana yake ni shule ya watoto wadogo, wale watoto wadogo kabisa wanapoanza kusoma. Ni shule ambayo itakuwa na madarasa matano na kila darasa linachukua kama watoto 40. Kwa hiyo kwa wakati mmoja hii shule itakuwa na watoto kama 200. Kwa hiyo shule itakuwa na madarasa matano, lakini pia itakuwa na ofisi ya mwalimu mkuu, itakuwa na ofisi moja ya walimu wengine na wafanyakazi wengine, itakuwa na vyoo kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume, lakini pia itakuwa na jiko kidogo na store kwa ajili ya matumizi ya shule. Tayari kama ambavyo mmeona tumeshaanza kuijenga hii shule na tunategemea kwamba itakamilika mwezi wa 12. Kwa hiyo mwezi wa kwanza mwaka huu, mwaka unaofuata mwaka 2024 tunategemea watoto waanze kusoma mahali hapa. Na shule hii mpaka itakapokamilika tunategemea kwamba itakuwa imegharimu takriban shilingi milioni 600.